Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Tukiwa tunaendelea na pati ya pili kuelezea la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah harrama Allahu alayhi an-nar. Mtu yoyote atakayesema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad harrama Allahu alayhi an-nara, Mwenyezi Mungu amemharamisha mtu huyo kuingia motoni. Ukisema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, basi Mwenyezi Mungu amekuharamisha kuingia motoni. Hutoingia motoni siku ya Kiyama utakapotamka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Hata hadithi nyingine Mtume anasema man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna, mtu yeyote atakayesema maneno yake ya mwisho wakati wa kufa pale, man qala akhiru kalamuhu, mtu yeyote atakayesema maneno yake ya mwisho inda mautihi, pale anapokufa katika sakaratul mauti, akisema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, basi Mwenyezi Mungu anasema Allah, Mtume dakhala aljanna, Mwenyezi Mungu anamuingiza peponi mtu huyo. Na vile vile ukisema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah mara moja tu kwa siku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuharamisha kuingia motoni. Jahannamu haitakugusa kwa kutamka tu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Lakini pia faida nyingine, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mukhlisan, mtu yeyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah kwa nia safi, akisema nia yake iwe safi, illa isipokuwa mtu huyo, futihat lahu abwab as-samai, itafunguliwa kwa ajili yake milango ya mbingu, hatta yufdhiya ila al-arshi, mpaka siku atakayopelekwa katika arshi. Yani ukisema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, basi milango ya mbingu inafunguliwa mpaka wewe utakapofariki dunia, inaachwa wazi kwa ajili yako tu. Majtanabatil kabair, lakini sharti ujiepushe na madhambi makubwa, ujiepushe kufanya dhambi. Ukisema tu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, basi milango ya mbingu na milango ya ardhi, milango ya mbingu na milango ya pepo yote inafunguliwa kwa ajili yako wewe, mja mmoja tu uliyesema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Alafu Allah hakuingizi mpaka utakapofariki. Allah haifungi milango ile ya mbingu mpaka siku tukofariki dunia. Ukifanya hivyo tu, basi utapata fadhila hizo. Lakini pia wa ani nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Bwana Mtume Muhammad anasema, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, khalaqa umudan, aliumba kiguzo, baina yada al-arshi, hichi kiguzo kiko juu ya arshi. Mwenyezi Mungu ameumba nguzo, nguzo hii iko katika arshi. Fa idha qala al-abdu, mja yoyote atakaposema huku duniani la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ukisema huku duniani, basi Mtume anasema ihtazza al-umuda, kile kiguzo kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu kinatikisika, kwa sababu wewe umesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah hapa duniani, basi kile kiguzo kwa Allah kinatikisika. Fayaqulu Allah Ta'ala, Allah atakiambia kile kiguzo, uskun ya amudi, tulia kiguzo, tulia, usitikisike kiguzo, tulia. Fayaqulu al-umudu, kile kiguzo kitasema, kaifa askun, nitatulia vipi?
Walam taghfir liqaliha la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah. Vipi nitulie Allah hali ya kuwa hujamsamehe mja wako yule aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah? Utakapomsamehe mja wako yule aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah, na mimi ndiyo natulia. Fayaqulu al-abd, fayaqulu Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu anakijibu kile kiguzo, basi kad ghafartu lahu, nishamsamehe mtu ambaye amesema la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah. Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yote utakapotamka. Kiguzo kinatikisika, kinaambiwa na Allah, tulia tulia. Kisha kiguzo kile kinamjibu Mwenyezi Mungu, kinamwambia nitatulia vipi hali ya kuwa hujamsamehe madhambi yake mja ambaye amesema la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah. Msamehe na mimi ndo nitatulia ya Rabbi. Angalia, kiguzo kinakuombea msamaha kwa Allah. Mwenyezi Mungu atamwambia faqad ghafartu lahu, nimeshamsamehe mja huyo aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah. Fayaskunu inda dhalika alumudi, kile kiguzo kitatulia baada ya kusamehewa wewe mja ambaye umetamka la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah hapa ulimwenguni. Watukufu wa Kiislamu, hizi fadhila ambazo tunazitoa inatakiwa kwa kila Muislamu azifanyie kazi. Inatakiwa kwa kila Muislamu, kwa kila mtu ambaye yupo katika mazingira ya Kiislamu, yupo katika dini ya Kiislamu, yupo katika maisha na mwenendo wa Kiislamu, basi zifanyie kazi adhkari. Zina faida kubwa sana na zina maana kubwa sana. Inshallah usikose kufuatilia darasa hizi, kuna mengi ambayo yanakuja kutolewa darasa hizi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe mimi na wewe katika sehemu nyingine kuelezana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu katika channel yetu hii mpya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, atusamehe madhambi yetu kupitia hii la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kwa kufikia hapa, wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum, ila liqa.